Ndio maana unaweza kuona na hafla Marioo akaja kuniunga mkono. Yaani ni mtu ambaye tunakutana naye lakini anafanya vizuri, kitaja wasanii wanafanya vizuri, wanafanya vizuri yani sana, pengine hata mtu au watu ambao pengine wanasema labda tunatukanana. So mimi siamini.
Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu, lakini pia ili kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kila siku. Naam, nikikuangazia kuhusiana na sakata la wanamuziki Tanzania ikiwemo Diamond Platnumz dhidi ya Marioo. Ni skendo nyingi ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii zinazomhusu bwana Diamond Platnumz dhidi ya Marioo. Utata mkubwa ni kwamba Diamond Platnumz alikiri kufuatia video ambao inaonyesha kwamba Diamond Platnumz anafanyiwa interview, lakini pia Diamond Platnumz alipata kukiri ya kwamba Marioo alihitaji kusainiwa WCB, yani Marioo alimuomba Diamond Platnumz ili amsaini katika lebo hiyo ya mziki. Mwanamuziki Marioo pia akapata kufunguka mengi zaidi kuhusiana na sakata hilo, lakini kwa undani zaidi niweze kukuchambulia sakata hili, lakini pia tupate kumchambua huyu wanayemwita Marioo kwa ufupi zaidi, kisha tuendelee katika kujuzana zaidi kuhusiana na kile ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz amepata kukiri ya kwamba Marioo alikuwa ameomba kwa Diamond Platnumz ili aweze kumsaini katika lebo hiyo ya mziki. Nitakuwekea mwisho mwa klipu hii kile ambacho Diamond Platnumz amepata kukiongea na kile ambacho Marioo amepata kukiongea hivi sasa. Kwanza ngoja nikuchambulie kwa uchache zaidi, kisha na kuwekea klipu hiyo na upate kupoza roho yako kwa kile ambacho Diamond Platnumz na Marioo wamepata kufikia mpaka hivi sasa. Lakini pia Mwijaku naye amepata kuongea ya kwake hapa, na mwisho wa siku Diamond Platnumz ameaibika vibaya mno. Lakini pia nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata update mbalimbali na video mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa. Msanii Marioo ni kwamba ni msanii ambaye anakuja kwa kasi kubwa sana katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Mwanamuziki Marioo ni kijana mdogo ambaye alianza mziki kama utani, lakini tukaona kadri alivyozidi kuendelea kutoa nyimbo zake mpya na ndivyo ambavyo akaendelea kuwa kipenzi cha watu, lakini pia akapata kuongelewa zaidi katika mitandao ya kijamii, na pia tukaona Marioo anaendelea kufanya vizuri mpaka hivi sasa tunavyoongea ni kwamba Marioo ni moja kati ya wasanii wakubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Yaani ukimtaja Diamond Platnumz kataja na hawa ambao wanaibukia ibukia kumkimbiza Diamond Platnumz ikiwemo Harmonize, lakini pia Rayvanny, lakini pia Zuchu, Mbosso, lakini hauwezi ukamkosa huyu Aslay na Marioo. Hivi sasa Marioo ni msanii ambaye anatazamwa kwa jicho la tofauti kidogo, kwamba ni msanii ambaye anaweza kuleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya mziki nchini Tanzania. Msanii Marioo amepata kuachia nyimbo nyingi zaidi hasa hususan katika mwaka 2022. Katika nyimbo zake zote hizo zimeendelea kuwa hitting na nyimbo hizo zimempa jina kubwa na heshima kubwa katika tasnia ya mziki, na hata Diamond Platnumz pia alipata kulisema hili. Lakini skendo ambayo imeendelea kutembea hivi sasa ni kwamba msanii Marioo anasadikika kwamba alimuomba Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz amsaini katika lebo ya mziki ambayo inafahamika kama WCB. Lebo hiyo ambayo kulikuwa na wasanii kama Rayvanny, lakini pia kulikuwa na wasanii kama Harmonize au ambao ndo walishajitoa, lakini pia kulikuwa na msanii aliyesainiwa kama Rich Mavoko pale. Tuliona pia Kiuboi pale alikuwa na harakati za kusainiwa kipindi hicho alitoa nyimbo na Rayvanny, nyimbo inaitwa Mugachelele, nyimbo ambayo ilifanya vizuri katika tasnia ya muziki. Lakini pia tumepata kuona kuna huyu mwanadada ambaye ni maarufu ambaye anasadikika ni kipenzi cha Diamond Platnumz ama tunasema wife material wa Diamond Platnumz. Mwanadada huyo ambaye ni maarufu kama Zuhura Hassani almaarufu kama Zuchu. Mwanadada huyo ameendelea kufanya vizuri pia katika tasnia ya muziki.
Hususan katika lebo hiyo ya mziki ambayo ni WCB ikiongozwa na CEO Diamond Platnumz. Na pia kuna wasanii wengine kama huyu Lavalava ambaye anaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya mziki, lakini hivi karibuni sijui kuna shida gani, pia tumeona Lavalava amepata kushuka kidogo kimziki, na pia tuliona huyu Dulla Makabila katika kuimba kwake alipata kusema kwamba huyu kuna mwanamama alimtaja kwenye wimbo wake ule unaitwa Pita Huku kana kwamba ni mchawi, akasema kwamba mchawi amesababisha yani amefika mpaka WCB amesababisha Lavalava hata imbe vipi haonekani, na kweli tunaona Lavalava haonekani, lakini yamkini Dulla Makabila ni watani na Lavalava na ndio maana akamtaja pale. Lakini pia tukiendelea kuangazia pia wasanii wa WCB, yupo msanii ambaye anafahamika kama Mbosso, yani maarufu ni Mbosso, mwanamuziki ambaye alikuwa katika lebo ya Moto Bendi chini ya Mkubwa Fella, lakini pia alikuwa na kina Enoki Bera na wengine wengine ikiwemo pia Aslay, lakini pia tuliona walipata kufarakana pale, Mbosso akawa na maisha magumu, ikawa kama bahati vile akawa anakutana na Rayvanny kipindi hicho anatoka Rayvanny, ana hit na nyimbo yake ya Huku Kwetu, tukaona pia Mbosso akapata kuvutwa na Rayvanny pale, akapewa shavu na Diamond Platnumz akapata kumsaini chini ya lebo yake. Lakini pia tumeona Mbosso baada ya kuingia WCB maisha yake yamebadilika kabisa na ameendelea kuwa msanii ambaye ana jina kubwa mpaka hivi sasa. Mbosso ni msanii ambaye anakimbiza sana na anafahamika kama mfalme wa mapenzi, hasa hususan kwa nyimbo ambazo anaimba zinahusiana na masuala ya huko Zanzibar huko, mambo ya Pemba. Hivyo naweza kusema huyu mwanamuziki ambaye anafahamika kama Mbosso ni msanii ambaye ni brandi kubwa, yani ni msanii ambaye ukitizama WCB ukitoka kwa Diamond Platnumz na Zuchu, lazima tu utakimbilia kwa Mbosso, hakuna mwingine ambaye anaweza kumfunika pale. Hao ni wasanii ambao nadhani pia huenda Marioo kama ni kweli aliomba kusainiwa katika lebo hiyo, alitamani kuwa miongoni mwa hao wasanii. Kumbuka pia Diamond Platnumz anapomsaini msanii yoyote katika lebo yake ya WCB, mara nyingi huwa msanii huyo lazima atoboe na mafanikio yake yanakuwa ya wazi, na ndio maana tunaona Harmonize pia alivyokuwa WCB alipata kuwa ni mtu wa tofauti, lakini pia baada ya kujitoa WCB akataka kumkopi Diamond Platnumz kwenye kumanage wasanii, lakini nadhani wote tu mashahidi na tumeona ambacho kimepata kutokea na kumkuta bwana Harmonize na wasanii wake mpaka hivi sasa ni kwamba wamesha sambaratika, ikiwemo pia H Baba naye amekimbia, maana pia tuliona H Baba anamsifia sana Harmonize kipindi hicho, tukaona kwamba Diamond Platnumz amepata upinzani mkubwa kutokana na huyu H Baba, ambapo tuliona kwamba H Baba anamsema sana Diamond Platnumz kwamba ni mnyonyaji, lakini mambo mengi aliyaongea. Lakini pia baada ya H Baba kutoka katika lebo ya Konde Gang na akidai kwamba Harmonize amepata kumtapeli ile nyimbo ambayo wamefanya na Awilo Longomba, nyimbo ile ambayo ilifanya vizuri kipindi hicho. Huyu H Baba alidai kwamba hajapata chochote na akapata kuchomoka na pia akaanza kujipendekeza kwa wasanii wa WCB na tukaona pia na yeye akapata kusainiwa katika lebo hiyo. Na baada ya kusainiwa pia tulipata kuona Mwijaku naye akaja kasi, akaja kasi, akaja kasi akimkosoa sana Diamond Platnumz. Naye mwisho wa siku akatoboa WCB pale akapata shavu la Wasafi Bet, lakini pia tukapata kuona Baba Levo pale naye akapata kusainiwa. Hivyo WCB ni lebo ambayo ni kubwa pia, ina mafanikio makubwa ambapo kila anayejiunga kwenye lebo hiyo lazima maisha yake yabadilike. Hivyo Marioo pia naye kama ameomba kuingia katika lebo hiyo, mimi naweza kusema ikiwa angepata hiyo nafasi Marioo huyo tunayemjua angesonga mbele zaidi. Kumbuka pia Diamond Platnumz alipata kusema kwamba huyu msanii Aslay pia ni msanii ambaye ni mkubwa sana na, yani yeye Diamond Platnumz anamtizama kwa jicho la tofauti kwamba kinachomtesa sana Aslay ni management. Ikiwa kwamba Aslay angesainiwa WCB asingekuwa Aslay huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi, kwa sababu kipaji chake ni kikubwa sana. Hebu fikiria hapo, Diamond Platnumz anasaini vichwa viwili hivi, huyu Aslay lakini pia anasaini Marioo. Hebu fikiria huo mziki ambao utakuwepo. Ndo kitu ambacho tunaona watu wengi wanaendelea kukosoa vikali mitandaoni. Wengine tuliona wakimshauri Aslay kipindi kile Diamond Platnumz amepata kuongea kwamba anataka kumsaini. Kwanza aliongelea kama utani kwamba ingekuwa kama amesainiwa na WCB, watu wengi wakahisi kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ndo anaanza njama zake za kumchukua Aslay. Tukaona pia kuna wengine wakapotosha kwamba Aslay asisainiwe na rebo hiyo, na kweli tukaona Aslay akapata kwenda kufanya mziki na Harmonize, lakini pia tukaona amesainiwa kwenye rebo kubwa ya mziki Afrika. Na Aslay huyu nadhani hivi sasa yuko kujinoa. Sasa tukirejea kwa huyu msanii Marioo. Marioo hivi sasa bado ameendelea kukanusha vikali ripoti ambayo inadai kwamba Diamond Platnumz anathibitisha kwamba mwanamuziki Marioo aliomba kusainiwa katika rebo ya mziki ambayo inafahamika kama WCB nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Msanii huyo amekataa katakata kwamba aliwahi kumwomba Diamond Platnumz. Kwa maana hiyo tunaweza kusema Marioo amedai kwamba Diamond Platnumz ni muongo. Je, unahisi Diamond Platnumz anadanganya kweli kwamba huyu Marioo aliomba kusainiwa WCB? Na kama anadanganya, ni nini haswa malengo ya huyu msanii Diamond Platnumz? Kwa maana tumeona kwamba Diamond Platnumz kila anapomsaini msanii mpya, mara nyingi lazima tuone msanii huyo anafika mbali, lakini pia anakuwa tajiri sawa sawa na akina Mbosso, akina Rayvanny, akina Harmonize. Harmonize jeuri zake zote anazozifanya ni kwamba bila Diamond Platnumz Harmonize huyu asingekuwa huyu tunayemfahamu saizi, licha ya kwamba mashabiki wengi hawaelewi kwamba Diamond Platnumz, licha ya kwamba anasema kwa hayo yote Diamond Platnumz pia amepata kukiri kwamba kazi ya kumeneji wasanii wa Bongo Flava sio kazi nyepesi, kutokana na kwamba wasanii wa Tanzania hapa wakiunganishwa katika rebo yoyote ile, wakifikia kwenye mafanikio tu kiasi, wanasahau uwekezaji ambao ameufanya ambaye anawameneji, hivyo wanataka kura peke yao. Kwa maana hiyo kusimamia wasanii wa Tanzania imekuwa ni changamoto. Mameneja wengi wanahitaji kuwasimamia wasanii wa Tanzania, lakini wakigundua kwamba kuna vitu havijakaa sawa, sijui shida ipo kwenye nini hapo, sijui ni mikataba yao, kwamba msanii akishaona amefikia level fulani, kwa mfano msanii alianza na zero, lakini mwekezaji akampambania msanii huyo mpaka akafikia hatua anaingiza hata milioni 10 tu, msanii anaanza kufikiria kufanya peke yake ili hizo milioni 10 ziwe za kwake peke yake. Ingali anasahau kwamba kwa mfano katika milioni 10 labda anachukua asilimia labda 60, asilimia 60 hiyo itatumika kwenye kuandaa matamasha na vitu mbalimbali ambavyo vinahitaji huyo msanii aweze kuperform, lakini pia hiyo asilimia 60 ndio ambayo inafanya aunganishwe na wasanii wa nje kufanya mziki. Lakini wasanii hao huwa hawatazami hayo, bali wanatizama kwamba huyu bro ameshanileta mjini, ikiwa nikamwacha na nikaenenda peke yangu, hii milioni 10 yote ya kwangu, kwa sababu sasa hivi nina jina. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania wamekuwa hawajali tena kuhusiana na hasara ambayo ataipata yule meneja wao ambaye ametoka nao wakiwa zero kabisa. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili kupata habari zetu, lakini pia ili kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kila siku. Lakini pia nikukaribishe kutembelea ukurasa wetu hapo. Unaweza ukabonyeza picha ambayo inawakilisha chaneli yetu hapo, lakini pia ukabonyeza sehemu pameandikwa video. Ukidonoa hapo utaona video zetu nyingi na unaweza ukazitizama na zikakufurahisha zaidi. Nikutakie siku njema na endelea kufuatilia chaneli yetu na vipindi vingine ambavyo vinaendelea kuwekwa hapa.
Tawapa story ambayo watu hawaijui. Before ya kutoa pombe ile inaitwa bia tamu. Marioo alikuja bia tamu. Oh yeah. Marioo alikuja nyumbani. Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, kama nimsaini. Oh yeah. Sikiza nilichomwambia. Nikamwambia Marioo, mimi nikikutazama naona unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine, mtu ataka kuleta chuki yake kwa sababu anafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipige nyimbo zangu, atakuwa hakupigii. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika.
Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaidie.
Mhm. Oh yeah.
Nilimwambia, nilizungumza vile, nikwambia katafakari, kwa sababu inawezekana ikawa na madhara. Kuna vitu unaweza kuifanya pengine show tena bei itapanda, kwa sababu wasanii Wasafi show milioni 30, milioni 40. Wasanii Wasafi kina Mbosso, kina Zuchu, yani huko hapo ndo kima cha chini.
Oh yeah. Red card. Mhm.
Nategemea show nafanya wapi kwa dola 30,000 yapi? Ama sometime unaweza kana haijalishi kuna matatizo gani. Kama una matatizo njoo ofisini tutakupa hela.
Mhm.
Lakini sasa pengine mwenyewe ushazoea kuna show unaweza ukachukua 20, ukachukua 15, ukachukua 10. Pia ukishakuwa sasa tunafanya shughuli sisi tunaweka restriction kwamba tupandishe standard, unajua.
Mhm.
Tulizungumza vizuri na mdogo wangu MARIOO, akanielewa dhamira yangu kwake nzuri. Akasema kweli bigi. Tukakutana naye tena kwamba umelitafakari, umeona nilichokuambia? Akasema kweli bigi. Nikamwambia wewe ukihitaji msaada wote nifuate, nitakusaidia unachokitaka. Na hata kabla kutoa bia tamu, nilikuwa na Upepo Garden alinifuata pale.
Yeah.
Akaniplaya bia tamu na nyimbo fulani hivi. Nikamwambia toa bia tamu kwa kipindi hichi itaiti kuliko hii nyingine.
Oh yeah.
Nikamwambia sasa hivi muda wa mapiano.
Oh yeah.
Unapotoa nyimbo wa design nyingine unapishana na upepo, ita struggle. Nikamwambia wakati mimi natoa Kamata, Kamata ni nyimbo kali kwelikweli, lakini haikuwa wakati wake, haikuenda ninavyotaka kwa sababu muda ule mapiano zimevamia.
Mhm. Oh yeah.
Kwa ukitoa hii nyimbo itaenda kupata madhara ya Kamata, kupeleka Bia Time. Na kule Bia Time imefanya vizuri sana.
Kabasti.
Ndio maana unaweza kuona na hafla MARIOO akaja kuniunga mkono. Yaani ni mtu ambaye tunakutana naye lakini anafanya vizuri, ukitaja wasanii wanafanya vizuri, wanafanya vizuri yani sana, pengine hata mtu au watu ambao pengine wanasema labda tunatukanana. So msiamini tusitukane.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.